Tibatul Mujarrab Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Atibatul Mujarrab, karibu tena katika kipindi hichi maridhawa cha kuweza kutambua ama kujua fasiri ya ndoto ya tunda au fasiri ya matunda katika usingizi. Ungana nami ili uweze kutambua maana kamili ya ndoto hii. Wengi wao wamekuwa wakiona ndoto ya tunda ama matunda na hawajui nini wanachofahamishwa ama nini wanachoambiwa. Kwa hivyo ungana nami ili kuweza kutambua ndoto hii nini unachoambiwa. Tunda na maana zake. Ndoto ya tunda ama ndoto ya matunda itajulisha kupata pesa au riziki ambayo haitodumu endapo tu tunda hilo litakuwa ni lenye unyevu unyevu au majimaji. Na ikiwa tunda hilo ni kavu, basi riziki hiyo itadumu na kubakia. Na imesemwa pia kuwa inajulisha ndoto ya tunda kwa mafukara ni kutoshelezeka kwao na mali watakayoipata, na pia ikiwa kwa matajiri basi ni ziada katika mali yao. Na kuona mtu matunda yanampapatikia basi atatanga kwa watu kwa mambo mazuri, tabia njema na kheri. Na hii ndoto hujulisha mtu kupata manufaa makubwa ya jambo au kitu fulani. Pongezi, mashallah, Mungu amfanyie wepesi. Kuwa anasema ana tabia njema, mwisho mwema, na hujulisha kufikia nafsi ya jambo anayoipupia, yani kufikia sehemu ambayo anaitarajia kama vile cheo na kadhalika. Tunda lenye rangi ya njano, ina maana tunda lenye rangi ya njano, kwa mfano ndizi iliyoiva, embe liliyoiva, papai liliyoiva, yani tunda lolote likiwa lina rangi ya njano. Kuona tunda lenye rangi ya hii ndani yake ina ishara ya maradhi au huzuni, na akila mtu katika ndoto basi itajulisha maradhi au ikawa hata limeingia zafarani yenye rangi hiyo, basi atakuwa na maana hiyo hiyo. Ama ikiwa ni kwa sababu ya ubichi kabisa na sio ile rangi ya kuanza kuelekea kuiva, hii itajulisha mali isiyo na manufaa au maradhi tayari. Kwa hivyo ndugu zangu, ukiota ndoto unakula tunda lenye rangi ya njano kuiva sana, basi hujulisha ndugu yangu utapitia katika msoto wa maradhi kidogo. Au ukiliona tunda pembeni yako lina rangi ya njano, pia vile vile hujulisha maradhi na kadhalika. Kwa hivyo unapoota ndoto kama hii, ukiamka basi tia udhu, ama kwa sie Muislamu kaa chini, fanya maombi kumuomba Mungu wako kwamba ewe Mwenyezi Mungu niepushe na shari ya ndoto hii niliyoiota na unipe kheri ya ndoto hii niliyoiota. Mabaya uyafanye yawe mazuri na mazuri uyafanye yawe mazuri zaidi. Ndugu yangu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu pendwa ya Atibatul Mujarrabu ili uwe mwanandugu wa chaneli hii, kwendapo kutoa tutakapotoa vipindi vingine uwe mtu wa kwanza kupata vipindi hivyo. Barakallahu fik.